Barabara hapa, na kila siku nawapigia kelele hapa, kila siku napiga kelele hapa, hamnisikii. Kila siku nasema nani anakuruhusu? Ndivyo mnafanya hapa.
Tumejulia huku na
Nasema hivi, wewe utaratibu huu wa kupitisha wewe katikati ya barabara hapa, nani amekupa utaratibu huo? Hatukuachii, hatuwezi kumwachia, hatumwachii hata kidogo. Tafutia serikali ya kijiji hapa, waambie waje hapa. Na nimekamata ng'ombe hapa na kwama hapa linatembea katikati ya barabara hizi, barabara za kwetu hizi mpya hizi ambazo kilomita moja is almost 1.5 1.2 billion T shillings. Nafikiri zilishashuka ziko kati ya hapo bilioni 1.2. Nimekamata hii ili kwama, nimekamata na ng'ombe, nimekamata na wenyewe wahusika, nimeshawakamata. Wasiliana na watu wako walioko katika site hapa, na mimi hapa nitajaribu kutafuta mwenyekiti wa kijiji au serikali ya kijiji hapa kuzuia, kwa sababu mimi nakwenda kwenye shughuli nyingine Sikonge. Hawa watu wanatuharibia barabara kwa kiwango kikubwa, hatuwezi kuwaachia. Pembeni kama umeangalia, tumepanda miti na hii miti nao wanapita huko wanavunja vunja hiyo miti, na miti tumeweka vibao, tena vibao vyenyewe vimewekwa na wanafunzi, kila mwanafunzi amepewa mti wake. Wanatuharibia barabara hapa katikati ya barabara, kabla hata hazijafunguliwa wanatufanyia vurugu za ajabu ajabu. Hatuwezi kukubaliana na kitu cha namna hata kidogo, hatuwezi hata kidogo tukubaliana. Barabara ni za kwetu sisi. Kwa hiyo yeye ni kazi yake kwa hapa, zuia gari hiyo, zuia kwama hapo. Alafu nimemwambia manager wa TANROADS waje hapa, kamata hii, taratibu zake zinajulikana. Faini, huna faini utafungwa. Ili ukawaambie na wenzako, uwaambie kwamba kupitisha kwama na ng'ombe katikati ya barabara ambazo gharama yake ni kubwa na kiasi hiki ni kitu kibaya. Hii ndio asante kwenu kwa serikali. Nimepiga kelele, napiga kelele kila siku, napiga kelele, hamwezi kupitisha ng'ombe katikati ya barabara, gharama yake ni kubwa sana hapa. Alafu mnaona ni jambo la kawaida kabisa. Sikuachii wala usijitetea hapa, nimekukamata, nimekukamata, sikuachii kabisa. Huwezi kunitia hasara hapa, hasara kubwa kiasi hicho, gharama kubwa kiasi hicho, alafu unakaa hapa ili ukawaambie na wenzako ukawafundisha. Na nitakuwa nawakamata kila siku, nawakamata kila siku. Pitisha ng'ombe katikati ya barabara bilioni 1.2, bilioni 1.5, kilomita 1. Hatuwezi kukubali. Barabara haijakabidhiwa, mkandarasi yuko kwenye saiti, sisi hatujaanza kuitumia, hatujafungua barabara hapa. Sisi tunapitisha ng'ombe katikati ya barabara hii. Mkuu wa wilaya haikubaliki kabisa, mwenyekiti wa kitongoji haikubaliki, mwenyekiti wa kijiji haikubaliki. Hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hii kikatokea hapa. Mimi nimekuita mkuu wa wilaya, nimechelewa kuja huko, mimi nimeondoka saa 11 nyumbani. Hawa ng'ombe hawa, zuia ng'ombe hawa hapa, nenda kaisome sheria ya barabara inasema nini mtu kupitisha ng'ombe katikati ya barabara hizi hapa. Iko very clear na faini yake inafahamika. Huyu bwana apigwe faini na wenzake. Kila siku nikipita hapa nawapigia kelele. Angalia kule tumepanda miti, mkuu wa wilaya, unaona eh? Na kila mti ulioko kule tumeweka na kibao, mwanafunzi ameandika jina lake pale. Na kule nako unakuta ng'ombe wamepita kule, wametafuna, wamekwenda kule. Sasa mimi nataka niseme hivi, hizi barabara kama tutaziachia sisi serikali tu ndio iangalie hapo, sema mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ndio muangalie barabara na wananchi waangalie hizi barabara hizi, tutafika mahali hii kazi yote itakuwa ni kazi bure. Yaani shukrani yetu sisi kwa Mheshimiwa Rais ni kusema hivi, haya sisi tutapitisha ng'ombe huko katikati. Haikubaliki, hatutakubali mkuu wa wilaya, hili jambo siwezi kukubali kabisa, nakataa kabisa, peupe, nakataa. Haikubaliki. Kwa hiyo sheria ichukue nafasi yake. Sisi tutakwenda kwenye mkutano wetu na shughuli zetu zilizopanga kwa ajili ya Sikonge, tuendelee. Hapa tunataka tujue tumemwachia nani ng'ombe. Nimeshamwambia TANROADS manager aje hapa, na wewe mkuu wa wilaya nimekuita hapa, na mwenyekiti wa kijiji na kitongoji nimewaita hapa, na nyinyi wananchi nimewaita hapa. Kila siku nikipita hapa, ugomvi mkubwa ni watu kupitisha makwama katikati ya barabara. Haikubaliki. Katika mambo ambayo tutashindana hapa, tutabishana kwa nguvu zangu zote, ni ishu ya watu kupitisha ng'ombe katikati ya barabara ambazo sasa hivi ziko ndio mkandarasi yuko kwenye site. Kwa hiyo tuelewane kabisa. DC, karibu.
Na nashukuru. Labda utekelezaji tu ninawaacha hawa kwa sababu TANROADS nimeshawapigia simu wahusika wa barabara pamoja na OCD. Kwa hiyo ninawaacha hawa makamanda kamati ya usalama ya wilaya pamoja na hawa wanaosubiri hapo wanakuja. Kwa hiyo hatua zingine zinaendelea, sisi tuendelee na ratiba.
Basi.
Hawa wanabaki hapa na hawa makamanda, kamanda bakini na hawa, sawa.
Mwananchi, umeelewa kitu tulichosema?
Nimeelewa.
Umeelewa nini? Nataka kujua umeelewa nini.
Nimeelewa kwamba kosa nililofanya umenikuta ndani ya barabara.
Sawa. Wananchi. Kwa hiyo nyewe mnaona kwamba tunamuonea huyu. Mnavyoona hivyo kufanya hivyo tunamuonea.
Uko sahihi tu, yeye amefanya makosa kupita barabarani.
Kote huku huku kuna nafasi kote.
Ni sheria ambayo ipo ya ng'ombe kutokupitisha ndani ya barabara ya lami.
Angeweza ningemkuta anapita kule au anapita huku, nisinge
Kuna sehemu
Sio huyu tu, ni wengi tu mbona wanapita kwenye barabara ya lami.
huku kuna nafasi.
Hata kule mjini kule wanasumbua sana wenye ng'ombe. Kwa hiyo waendelee tu, sheria tu, serikali iendelee tu kuwafuatilia wanaopita kwenye barabara zetu za lami.
Kijana unasemaje wewe?
Mimi ninachoongea ni kwamba serikali iendelee tu kufanyia mkazo. Makwama yasipite hapo, watuharibia kweli barabara, kwa sababu ukiangalia barabara kama barabara inatumia gharama kubwa sana. Mtu hawezi kupitisha tu yani kwama hivi hivi tu. Yaani serikali iweke tu mkazo, washikilie tu hili jambo. Kwa hiyo mzee inabidi ajibike tu kwa hili.
Kule mjini nako wanasumbua sana wenye ng'ombe. Hasa yupo yule Asumani Muzi yule, hataki kuhama na ng'ombe zake, anapita tu kwenye barabara ya lami.
Chukua jina lake mkuu wa wilaya, andike hilo Athmani Muzi, tunamfahamu.
Amekuwa ni msumbufu sana mheshimiwa. Mimi nikuombe mheshimiwa, hebu lifanyie kazi, sio tu kwa watu wa pembeni.
Athumani anahama, tulishamuita anahama, anahama kwenye eneo lile mwezi huu unaokuja ndio anahama.
Ahame mheshimiwa, ndio tutalizika hata kwa wao ambao mnawapa adhabu.
Nilishampa
Ahame mheshimiwa, kwa sababu naye ni msumbufu sana kwenye barabara zetu za lami.
anahama.
Amekuwa anachafua sana, maana hata asitoboe toboe, hata ule usafi tu wa barabara unakuwa hakuna.
Ni kweli.
Hakuna barabara hapa, kama mchezo wenyewe utakuwa ni huo hapa, hakuna barabara.
Lakini nenda nenda.
Yaani wao at leisure. Sasa wale walikuwa wanakwambia tulikuwa tunavuka. Wale walikuwa huyu alikuwa anavuka huyu. Yaani unamwona kabisa anatembea kwenye hizi barabara, yeye anaona safi.
Mr. Pia, yani ni wameshajenga ni mazoea mabaya kabisa.
Maybe sasa kwenye lami anaona kwamba inatembea haraka.
Wewe katisha naenda kituoni hapa. Moja kwa moja peleka kituoni.
Kwa kweli tunaomba tu serikali muendelee kutusaidia kwa sababu hata sisi ndio hata mimi mwenyewe mwenyekiti wa kitongoji najitahidi endapo kama ninapokuwa nimeona ng'ombe, na najitahidi sana muda mwingine hata kutumia viongozi wangu wengine wajumbe kwa ajili ya kuziangalia barabara.
Serikali ni wewe, kwa maana wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, si ndio? Ndio. Sasa kwa nini wewe unaruhusu wanapita hapa? Mbona yeye alikuwa anapita haogopi na wewe kitongoji? Kitongoji si ndio serikali kabisa kabisa hapa katika ngazi ya mwisho ya tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Ndio mkuu, nakiri hilo, lakini kwa sababu tu kwamba wanakuwa wanapita, mimi nakuwa sipo mazingira kama haya.
Leo itisha mkutano wa kitongoji chote, tumeelewana?
Sawa.
Ita serikali ya kitongoji, ita na mwenyekiti wa kijiji, mwambie kwamba tumekuja hapa tumekamata. Ita watu wote waje hapa uwagombeze. Tumeelewana?
Ndio.
Hebu nieleze utakavyowagombeza. Nataka nisikie.
Lakini tushirikiane,
Sema sasa, sisi ndio kitongoji tumeshakuja wananchi, tugombeze sasa. Nataka nisikie utakavyosema.
ndio
Utasemaje? Utawaambiaje watakapokuja kwenye mkutano wako?
tuzingatie mazingira, ulinzi wa kuangalia barabarani ili tusije tukaingia.
Eleza sasa, hutubia sasa.